Bila shaka inakwenda kuwa moja ya mechi nzuri sana ya ufunguzi wa ligi kwa sababu timu ambazo nasema zilimaliza ligi zikiwa vizuri na zimeonekana kuanza msimu pia vizuri. Kwa maana ukiangalia mchezo wa Simba Day ambao Simba walicheza na Vitalo, unaona pace ya Simba imebakia pale pale na wameongeza quality kwenye kikosi chao. Ukiangalia mechi ya Namungo dhidi ya Azam FC kwenye Azam Festival, unaona pace ya Namungo imebakia pale pale, lakini pia wame add quality kwenye kikosi chao. Kwa hiyo inatoa picha kwamba ile mechi waliyomaliza pale Sumbawanga kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation inakwenda kurudiwa tena dakika 90 hapa Sheikh Amri Abeid. Kwa maana ya ubora ni ule ule, lakini nategemea kupata additional quality ya timu zote mbili. Unazungumzia Simba, unazungumzia additional ya quality kama kina Larry Bwalya, watu ambao wamekuja kwenye timu na haraka unaweza ukaona impact yao kwenye kiwanja. Last season Simba ukiwatazama magoli yao mengi sana walikuwa wametengeneza katika zoni ya 14. Zoni ya 14 ni zoni ambayo mara nyingi kwenye mpira wa kisasa anacheza namba 10. Ndio maana ambako alikuwa anacheza Clatous Chota Chama. Eneo hilo ambayo Simba wali create magoli mengi sana na Chama alifanikiwa kumaliza kama top assist wa ligi. Ni ishara kwamba magoli mengi ya Simba yalitokea katikati ya kiwanja, hasa katika eneo lile. Lakini ukiangalia mchezo wa Simba Day unaweza ukaona magoli mawili ambayo Simba walifunga kipindi cha kwanza. Build up yake ilianzia katika eneo la nyuma kidogo kutokea zone ya 14 nyuma ambao wanacheza Larry Bwalya kutoka namba 8. Ni mtu ambaye amekuja na aina nyingine ya mpira. Last season Simba walikuwa na midfielder wawili, double pivot ya Mkude na Fraga. Lakini safari hii unafikiria watakuja na holding moja, then mbele yao na Larry Bwalya ambaye yeye sasa anakuwa na additional value ya kupiga mipira mirefu, kitu ambacho Simba walikuwa wanakosa last season. Mtu ambaye anaweza akapiga pass kufuata zile channel za mikimbio za mawinga ambao Simba wako nao. Bernard Morrison amenufaika sana na pass za Larry Bwalya, wanategemea pia Luis Miquissone naye kuja kunufaika na pass za Larry Bwalya. Kwa hiyo kwa Simba kuna quality tunaiona kwenye timu yao. Nimezungumza safu ya kiungo, lakini safu ya ulinzi hamna ambaye hajaona ubora wa Ibrahim Ame. Mechi na Vitalo amecheza vizuri sana. Na Ibrahim Ame kutoka hiyo Coastal Union umekuwa ni mdahalo mkubwa sana watu wakijaribu kutafuta kati yake yeye na Bakari Mwamnyeto nani alikuwa kitasa, anasema alikuwa anasaidia Coast kuwa na uimara msimu uliopita, lakini Ame tayari ameonekana na Simba na mechi ya Vitalo amecheza katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna additional quality Simba pia ameongeza kwenye safu yao ya ulinzi. Pale mbele kuna Chris Mugalu ambaye ameongezeka, japo taarifa zinasema kwamba anaweza kukosekana kwenye mchezo huu wa kesho, lakini Chris Mugalu ni miongoni mwa quality ambayo unategemea Simba wamemchukua kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana michuano ya CAF Champions League. Kwa michuano namna hii dhidi ya mpinzani Namungo ni mechi ambazo wanategemea Chris Mugalu kama atakuwepo basi aweze kuperform vizuri. Kwa hiyo Mugalu kuwepo kwenye timu automatically ana rise standard za mastrika aliyowakuta kina John Bocco, kina Meddie Kagere, standard zao zinapanda juu. Larry Bwalya kuwepo, unategemea naye arise performance za wachezaji wengine. Umeona performance ya Larry Bwalya kwa mchezo ule dhidi ya Vitalo, akaonekana tena Ibrahim Ajibu akicheza vizuri. Kwa hiyo inakuonyesha ukiongeza quality kwenye timu una rise pia performance za wachezaji wengine, ile standard ya timu inakuwa pamoja, inakuwa na timu bora nzuri. Lakini kwa Namungo unaweza ukaona wamefanya usajili mdogo, lakini usajili makini sana. Wamechukua Idi Kipagwile kwa mkopo kutoka Azam FC, wamemchukua Sixtus Sabilo kutoka Polisi Tanzania, lakini pia wamemchukua Steven Sey kutoka Singida United. Hiyo front 3 niliyokutajia ya watu watatu wanaocheza katika safu ya ushambuliaji ya Namungo katika mchezo dhidi ya Azam FC, achilia mbali uwezo wao wa kufunga, zungumzia kuhusu pressing walikuwa wanaifanya katika ule mstari wa mbele. Walikuwa wanawanyima uhuru kabisa defender wa Azam kutengeneza build up. Kipindi cha kwanza chote Namungo waliweza kuwa disturb Azam katika plani yao, wakaondoa kwenye mchezo wao. Kwa hiyo kuona hiyo front 3 ya Namungo, maana ya Sabilo, Sey na Idi Kipagwile ni wapya wote, lakini wameweza kuingia kwenye mchezo ule wakichukua nafasi za watu kama kina Abeid Athman, kina Hashim Manyanya, wakaingia wao kwenye timu na wakaonyesha wana quality na wana chemistry nzuri pale mbele. Tayari inampa mwalimu kiburi kwamba unafikiria Simba uimara wao ni kutengeneza build up kutokea chini, anapocheza Pascal Serge Wawa, anapocheza Joash Onyango, Aishi Manula, mpaka kumfikia holding wao moja, either Jonas Mkude au ni Fraga. Ni partnership ambayo mara nyingi huwa wanafanya build up kuanzia chini. Kwa hiyo anatakiwa timu ambayo inaweza kuwa press hawa Simba safu yao ya ulinzi wasiwe na utulivu kwa kuwa na mpira muda mwingi miguuni. Kwa hiyo ukiangalia Namungo safu yao ya mbele ya washambuliaji hao ndio kutajia Sabilo, Sey na Idi Kipagwile, wana hiyo quality ya kuafford kwa press Simba kwenye mchezo wa juu, kwa press katika mstari wa mbele. Changamoto kubwa ambayo Simba wako nayo, kama ukiwa press kwenye mstari wa juu, Ni kama unasema umecheza kamari, kwa sababu kama watawini kutoka pale, means utakuwa umepunguza watu wako wengi katika mstari wa mbele wa kushambulia. Watengeneza mazingira sasa ya one against one ya Luis Miquissone dhidi ya Edward Charles Manyama, mazingira one against one ya Bernard Morrison na Gabriel Rogers, fullback wa kulia wa Namungo. Hayo mazingira ni hatari sana. Kwa quality aliyokuwa nayo Bernard Morrison na Luis Miquissone, si mazingira ya kutengeneza 1v1 situation. Nafahamu Namungo kwa mchezo wa Azam FC holding wao walicheza Humud. Humud unajua hana pace ya kuweza kucover ile space ambayo inaachwa na mabeki wa pembeni. Kwa hiyo ukitengeneza mazingira 1v1, winga wako na beki wa Namungo kwa ile quality ambayo iko nayo Luis Miquissone na Morrison, tayari itakuwa ni wakati mgumu sana kwa Namungo. Kwa hiyo unaangalia plan ya mwalimu Hitimana, kama ataweza kutengeneza pressing ikaanzia juu, basi hakikishe timu inacheza katika pattern inafuatana, tengeneza gap kubwa ya mstari wa ushambuliaji, mstari wa ulinzi na mstari wa kiungo. Gap ikiwa kubwa sana ni wao kutengeneza nafasi ya Simba kuweza kuadhibu. Kwa hiyo nategemea kuona mechi nzuri kwa sababu kila timu imebakia na timu yake nzuri, lakini wame add quality kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo hatua burudani kwa mashabiki. Na unazungumzia Sheikh Amri Abeid, huu ni mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii kuchezwa hapa. Michezo mingi mikubwa sana katika uwanja huu, michezo ya ngazi ya taifa, michezo ya vilabu. Nakumbuka miaka michache nyuma iliyopita hapa fainali ya kombe la Azam Sports Federation ilipigwa hapa Mtibwa dhidi ya Singida United. Lakini unazungumzia Simba ambayo mara zote tunasema kaskazini Simba amekuwa na fan base kubwa, mashabiki wa huku, na ukizingatia hakuna timu ambayo inacheza Premier League, ni wazi mashabiki wa Simba ambao wanaipenda ile klabu yao watakuwa na wazimu wa kuja kuwaona wachezaji wao wakicheza hapa, watakuwa na huo mwamko wa kuja kuiona timu yao ikiwa inacheza hapa. Kwa hiyo tayari inakuonyesha kwamba atmosphere nje ya kiwanja itasupport pia ule ubora ambao utakuwa kwenye pitch kusindikiza mchezo bora na kuwa na fainali bora ambayo pengine ikaweka historia kwa mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii, lakini ukawa ni miongoni mwa michezo ambayo itaingia kwenye kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid ya kuwa na performance nzuri katika historia ya uwanja huu.